Wengine wanamuita Diamond Platnumz Freemason, Masoniki.
Sikiliza, hata wewe ukipata sasa hivi watu watakubadilishia jina, si unajua?
Rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibudi?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanyie na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule Konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani? Ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Kibongobongo hakuna msanii yote anatikisa zaidi ya Simba, Simba Chibudi. Alikiba mwenyewe anasubiri, Konde Boy ndio huyo kaishapotea, Alikiba naye katoa albamu imebuma. Kwa hiyo Simba kama Simba ndio msanii wa kwanza TZ kwa kila kitu, sio kwa kuvaa, sio kwa kula vizuri, umeona? Sio kwa majumba mazuri, sio kwa magari ya kifahari, sio kwa watoto wazuri. Yaani yote Simba anatisha, mimi nakwambia. Acha ndugu yangu, wazungu wanaruka hivi. Simba, Simba from Tanzania, Simba, Simba, Chibude. Hadi hawamjui ndugu yangu, watu wanapiga tu. Angalia show Harmonize ilivyopoa. Harmonize imepoa. Wazungu wangeambiwa fanyeni hivyo, sijui hivyo, wazungu wanakaa kimya tu, hawajui. Sasa anaongea Kiswahili kule mbele ngeli tu, mwendo wa ngeli, mwendo wa lugha. Diamond anapiga lugha tu, anapiga lugha watoto wazuri kama wote tu. Wanamfuata wenyewe. Ile si almasi nakwambia, ile hela ndugu yangu. Na Mondi mimi nakwambia sawa, katika wasanii wa hapa Tanzania, blaza Mondi apotei ngo. Mondi ukiona kakaa kimya kaamua tu kutulia. Alikiba katoa albamu imebuma mpaka leo, nyimbo moja tu mimi nasikia. Umeona? Lakini Mondi akiachia albamu, jiwe, weka bandua, weka bandua, weka bandua. Mondi akiachia nyimbo zote hazisikiki. Nasikia Mondi tu, Mondi tu, Mondi. Sasa hivi piga misho yake mbele tu kwa hela nyingi, anarudi hapa katulia.
Mzee wa mapete.
Lala. Mzee wa micheni, si unaona miela ile anaweka hela, pete zenyewe za hela, saa za hela, anakula hadi hela ni za. Yaani yule kila kitu cha hela. Kajiblandi vizuri, kajiweka sawa, yani yuko vizuri kwa kila kitu. Mondi kama Mondi. Yuko safi. Wanachukulia yule mzee wa misifa. Yule sio mzee wa misifa, sawa?
Mondi.
Mondi sio mzee wa misifa. Mondi anafanya kazi, anatafuta hela. Wewe mwenyewe Mondi hata yuko mbele huko, yani ni mwendo tu wa kutafuta hela, anafanya kazi, anatafuta hela. Lakini wasanii au watu wa kwenye mitandao wanaamua tu kumchafua, ila Mondi yuko vizuri. Sawa, Mondi yuko vizuri, yuko safi, anapiga show huko mbele, anapata mkwanja, maisha yanaendelea.
Sawa, ukiangalia kwenye mitandao maoni yamekuwa mengi sana kwamba Diamond ameenda kuvuruga show ya Harmonize Marekani. Unavyokuwa unaona ni kwamba Diamond anamvurugia Harmonize show yake Marekani.
Diamond amvurugie. Harmonize bado msanii mdogo sana, sawa, bado msanii mchanga. Huwezi kumfanisha na nani? Na Diamond. Harmonize mwenyewe katokea kizazi cha pale. Kwa hiyo kusema Mondi kama Mondi labda akaenda kumvurugia yule dogo Marekani, kitu kama hiko mimi nakifanyaje? Nakikataa na kiweka pembeni. Diamond mwenyewe kaenda kuwasha moto yeye kama yeye na timu yake Wasafi, kaenda Mondi kule kuwasha moto. Kwa hiyo yeye Harmonize ajipange kivingine, sio labda yeye akaanze kukaa aseme Simba ananiharibia sijui huko mbele, hamna kitu kama hicho. Yani si, Mondi kama Mondi anapambana mwenyewe na timu yake mbele huko anakiwasha. Kwa hiyo Harmonize kama Harmonize anatakiwa mwenyewe ajipange kivingine. Alafu Harmonize bado hamwezi Simba hata kidogo. Simba mtu mkubwa sana, Simba msanii mkubwa, yani TZE hapa. Simba mimi kama kawaida ninavyokuambiaga, Simba ana hela, na magari ya kifahari, ana nyumba za kifahari. Harmonize hadi kodi imemshinda huko ndugu yangu. Kodi milioni 150 imemshinda huko Harmonize. Kakimbia huko Diamond. Diamond anataka ichukue ile nyumba, ainunue, alafu amwambie Harmonize kaa bure hapo mimi nikusaidie. Harmonize kodi yani milioni 1 imemshinda huko, sijui wapi huko Harmonize. Hana hela Harmonize, hana hela, msanii hana hela.
Tembo.
Tembo hana hela, Tembo hana chochote, hana hela. Tembo anavimba vimba tu, mtu amesifa misifa, hela hana. Harmonize hela hana, mimi nakwambia hela hana. Kodi ya nyumba yenyewe imemshinda, umemkimbiza huko, hela hana.
Kijana kutoka Chitoli.
Hana hela kijana, hana hela, hana hela. Harmonize hela hana. Mimi nakwambia hela hana. Ila Simba kama Simba, Simba ndo ana hela.
Unatamani kumuona Diamond akifanya collab na wasanii wakubwa Marekani?
Sio na watamani, sema hivi Diamond kafanya Marekani na wasanii wakubwa wangapi? Yani kwa sasa hivi si nikwambia bado tu ngoma hajazifanyaje, hajaachia. Kaisha fanya naye Chris Brown nimekwambia, Tyga sawa eh? Huyu Takeshi mwanangu mwenyewe baba lao huyo, umeona eh? Jay-Z yao wote kaisha bolonga nao, ila bado vyuma hajavifanyaje? Hajaviachia. Hao wote kaisha vuruga vuruga huko. Wewe tulia tu ngoma angalia. Kaisha fanya ngoma hadi na huyu nani? Lil Wayne ngoma kaifungia tu tuli.
Wazungu wameshinda kuimba wa.
Wazungu hajashinda kuimba, wazungu anaimba nyimbo zote. Wazungu washindwa kuimba singeli. Wazungu Diamond anaimba ngeli, lakini huyu nani huyu Konde Boy anaimba Kiswahili sawa. Wazungu hawaelewi Kiswahili, wazungu wanaelewa lugha. Wazungu wanataka kule mbele lugha. Konde Boy bado anatakiwa akasome kwanza kidogo English course. Mondi kama Simba kaisha pita kote huko. Akienda nchi yoyote anabuluza, nchi yoyote anabuluza. Mambo yanakaa safi. Simba anatisha Bin Laden. Mtoto wa Chibudi Mbezi kwa kufanya mchezo nini?
Sema bwana Mondi bwana, ile miguu ile bwana kidogo kachanganya watu. Miguu jamaa kavaa pensi alafu kavuruga watu bwana kwenye show.
Ndio vile yani, msanii anatakiwa sometimes usiona wasanii wa mbele huko. Msanii anaenda na kichupi tu mbele alafu inakuwaje? Umeona? Kwa hiyo msanii anatakiwa hiyo kama vile sometimes anapiga tu kinjunga kama kawaida, tumbo wazi, mivyeni kama yote, mipete kama yote inawakawaka. Kwa hiyo msanii anataka awe kama vile usimuona Lil Wayne akienda suruali anavalia kule magoti alafu kwa hiyo wasanii ndio wanatakiwa kama vile yani wana perform kama vile.
Sasa Mondi miguu hii kidogo watu wameshtuka. Mondi ana miguu membamba sana.
Miguu ile kawaida, miguu kawaida, yani msanii kama msanii miguu kawaida sana.
Miguu membamba alafu yupo Marekani.
Yani hiyo kitu cha kawaida sana. Sasa Konde Boy miguu yake yote na makovu, miguu yote na makovu, miguu yote na vidonda. Umeona, lakini bado ana perform sasa fanyisha kama Mondi mguu uko safi, mguu yani yupo kama sura vile, mguu unang'aa muda wote saa yote, afu bado yuko fresh tu.
Jamaa miguu membamba sana.
Diamond, hamna, miguu iko safi, sema tu watu wanafanyaje wanamkanyaga tu, lakini bado yuko vizuri. Wabongo kama wabongo bado washamba. Wanampondaje mtu kama yule eti oh sijui miguu sijui nini sijui imefanyaje. Yule bro anatafuta mkwanja, anatafuta mane. Nani wazungu? Hamna, wazungu wanacheza.
Wazungu wanashangaa miguu ya Mondi.
Hamna, washangai miguu ya Mondi, wazungu wanapali kama kawaida wanaruka, ila Watanzania wao ndio wamegeuza hivyo. Wazungu wanaruka kama kawaida, washangai kitu chochote. Wazungu wanaruka tu, wanaruka mwendo wa kuruka tu, wa kupali tu.
Wanaruka majoka.
Wanaruka tu, yani wanaruka tu ngoma za nani? Za Mondi, Simba mwenyewe ngoma zake alizoachia. Sio kaenda na DJ wake kule. Kaenda mbele.
Ila bwana Mondi apunguze kuvuruga vuruga mambo ya Harmonize kwa sababu Harmonize huko Marekani, Mondi naye anaenda Marekani. Kuvurugana huku kunaleta picha gani?
Mondi, Harmonize kama anavyosema, Harmonize kama Harmonize bado show zake anazoziandaa, bado show za kitoto. Simba anaandaa show kubwa Marekani, akisema anaingia. Sasa sasa hivi anaenda kupiga mikumbi ya kimataifa huko. Lakini Harmonize yeye anaenda kuwapigia sasa watu kama wanakaa kwenye bar wanakunywa pombe. Watu wanakunywa pombe au birthday, ndio Harmonize anaenda kule ndio anafanya vitu kama hivyo. Mondi watu wanalipa nini? Wanalipa dola. Yani ipo kama hivyo yani bro wangu. Mondi anatisha, afu msanii mkubwa, yuko vizuri, anajipanga. Kitu chake anachokifanya ana uhakika nacho.
Unampa nafasi ya ngapi Mondi kwenye game?
Diamond ndio msanii wa kwanza.
Kibongo bongo.
Kibongo bongo hakuna msanii yote anatikisa zaidi ya Simba Chibudi. Ali Kiba mwenyewe anasubiri, Konde Boy ndio huyo kaishapotea, Ali Kiba naye katoa albamu imebuma. Kwa hiyo Simba kama Simba ndio msanii wa kwanza ETZ kwa kila kitu, sio kwa kuvaa, sio kwa kula vizuri, umeona, sio kwa majumba mazuri, sio kwa magari ya kifahari, sio kwa watoto wazuri. Yaani yote Simba anatisha.
Wengine wanamuita Diamond Platnumz Freemason, Masonic.
Sikiliza, hata wewe ukipata sasa hivi watu watakubadilishia jina, si unajua?
Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibudi?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika nani, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule Konde yule ni teacher wa kutisha.
Nyange aende kwa teacher.
Nyange aende kwa teacher. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa teacher akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani? Ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.